Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naona timu Zari hawataki kabisa kumpa mwanya Hamisa kidogo, akara burudani kidogo japo kidogo.
Wakapumua. Hata kidogo tu wamwachie basi, lakini wameshakataa, wameshaamua kudili naye mwanzo mwisho. Jamani, haya mambo si yataishaga lini haya? Haya mambo ya timu haya. Haya mambo ya timu sio poa. Nimemsikia nani yeye yenyewe ni issue ya mziki nani Babu Tale anasema kwamba hivi haya mambo ya timu haya sitaki asivi niasikie, mimi natamani mziki kila mtu yani tushikamane.
Nani anasema hivyo?
Babu Tale yani
Babu Tale alisema kwamba timu ndo anataka.
jana akasema kwamba anasema yeye timu yani hizi hii kwa sababu mpaka serikali inashindwa kupanga vitu vizuri kwa sababu ya huu timu, kwamba kuna timu fulani, kuna timu kwa hiyo ukijikuta
Sasa hivi kabadilika tena. Okay. Labda Babu Tale alikuwa anapenda timu kwa sababu Babu Tale mimi nafahamu alikuwa anapenda timu.
alishawahi kusema kwamba haya ndo nataka
Haya mambo haya ndo anafanya mziki uendelee. Unaona?
kwamba utimu timu ule nini nini
Labda sasa ameingia kule serikalini akakuta serikali inashindwa kufanya vitu vyake vya msingi kusaidia labda wasanii na nini na nini, ni kwa sababu ya utimu.
kwa wasanii ya utimu ya kwamba utimu tutakuwa tushikamane tuwe kitu kimoja, hata kama serikali inakuja kuamua kufanya kitu kwa ajili ya wasanii, iwe kwamba ni kitu kwamba hiki kimefanywa kwa wasanii, kwa
So ndio maana ameamua tena kukataa. Kwa pia hii timu Tanasha, timu Zari, timu Hamisa sijui nini.
zitakuwa ziishe hizi kwa sababu hazina faida yoyote. Lakini unakuta mtu anamwandama, unakuta mtu anamwandama.
Mimi sitaki kabisa ziishe. Mimi sitaki ziishe kabisa.
Kwa nini sasa ndugu anapenda ugomvi sana? Yani wewe unakuta mtu anamwandama afu anakosa.
Unakuta mtu unamwandama?
Yani unajua bora ziwepo timu zile za kushabikia Tanasha, unakuwa mnamsifia Tanasha ni mrembo ni nini, watu huku timu zake wanasema ah, kweli kabisa ni mrembo hivyo, timu inakuwa maisha yanaendelea.
Hiyo hicho wakati kweli.
Lakini muhusika sasa ndo anakuwa kwenye jifanye wasimu na timu, kuanzia leo msinishabikie mimi, mniache. Zari anaweza kakwambia kuanzia leo nyewe ambao mnajiita si timu Zari mniache, mmeshaanza kushabikia Tanasha. Kwa hiyo hizi timu sometimes ni nzuri, zinachangamsha burudani, watu wanafurahi, lakini ziishe, zifikia tu
Zikikolea sana inakuwa shida.
sometimes zifikie kikomo, kwa sababu unajikuta mtu mnamwandama hivi, ndio maana Zari siku ile alisema kwamba yeye mwenyewe kwamba hebu ashumu haya maneno mnaonitupia mimi, ungekuwa ni wewe. Ashumu ni wewe, ama wanakuongea vibaya, kile unachokifanya unafanya hiki, wanakuongea, ungekuwa unajisikiaje?
Kama Hamisa vile wanavyoteseka.
Kama Hamisa wanavyomuongea, akipita pita hivi kidogo anakutana na kitu kama hiki.
Hamisa bwana, ukiangalia hapa wamemposti bwana, ni picha zamani kidogo.
Amefanya
Wamemposti bwana, ukiangalia huko kidogo kwenye nani, kwenye wowowo huko huoni chochote.
Hamna kitu.
Timu Zari hapo akasema yes.
Hii ndio point.
Sasa sijui anatoa wapi hizi picha ndugu yangu.
Hata zipo tu store ndugu yangu, shaka unakuta ilipostiwa hata miaka hata mitano nyuma, wanakuja kusema da, sasa hapa imekuta ni picha ya Hamisa leo nilikuwa napita pita, hii hapa. Kwa hiyo inabidi nirudi mjini tena. Kwa sababu wanaanza kujaji sasa kama Hamisa sasa hivi yuko hivi, mbona kipindi hicho ilikuwaga hivi? Lakini mimi naona ni kawaida. Ni kawaida kwa sababu kwa mfano ukimchukulia nani yule mdada yule wa Marekani, nani mdada wa taifa Mange, alivyokuwaga mnene kipindi cha nyuma.
Mange mama.
Si kwaga mnene, lakini sasa hivi ukimwona kakonda tena mikono.
Yeah. Yeah. Kakonda. Au zamani mtu anaweza akawa mwembamba akafika ukubwani akakonda.
Maisha kabadilika, kanenepa.
Akanenepa ya.
Nimeona kuna yule dada fulani, dada mdaku mdaku hivi, sina neno ombea yule. Anaye aliposti picha yake, katibu ombea, aliposti picha yake alikuwa bado mwembamba sana, alikuwa mwembamba sana, lakini sasa hivi mdada mmoja hivi bonge.
Katibu ombea.
Kwa maisha yanabadilika.
Unaona? Maisha yanabadilika.
Kwa hiyo Hamisa timu Zari bana wamwache kidogo. Hapo alikuwa
Sasa hapo akasema kwamba eti hapa Hamisa aliacha kigodoro chake bwana.
akaenda kwenye shughuli.
Akaenda kwenye shughuli.
Sasa anakuwa anasema kwamba Hamisa hawezi akaenda kwenye shughuli bila kuvaa kigodoro. Kwa hapo ndo maana anasema kwamba hapo aliacha kigodoro ikabidi aende hivyo hivyo. Jamaa wanaandama mtoto wa watu jamani. Mbona mtakuja mtoe upepo?
Hapa anasema kwamba huenda kulikuwa na mvua inanyesha. Kwa mvua ikinyesha gavai.
Kwa akaogopa. Sasa unajua ukiloana pale maji yakauki. Yaani utakubali ndugu yangu. Siombe ukutane na Bwana Pepsi. Ila kuna wanasikiaga ila kuna inategemeanaga na aina.
Kumbe.
Kuna vingine vya hivyo ambavyo vinajaa maji, kwa hiyo tena kuna vingine tena ambavyo viko fresh hata maji hawezi yakaingia. Unakuta ng'ombe umetuna.
Kumbe lile ukilivaa ukapigwa mvua.
Ni hatari sana yani ukishangaa tu ukika karibu unakaa kwenye sofa pale ukija kutoka maji, vipi tena mbona maji hapa?
Ukai maana yake.
Amsi najua nimeloana, kumbe kigodoro kinafanya kazi. Kwa hiyo maana yake mvua iko inanyesha ikabidi aende bila kigodoro. Lakini hatari.
Yapo mwingine sasa kwamba inashangaza sana kushindana na aliyekuzidi kwa kila kitu. Yaani hata Hamisa hata shindani.
Sasa anashindana kwa aje?
Yaani mtu tu inashangaza sana kushindana na mtu aliyekuzidi kwa kila kitu.
Sasa kama anashinda Au huyo ndo anaambiwa Zari Nation na huyo Team Zari anaambiwa kwamba inashangaza sana.
Huyu ni Hamisa.
Ndo anashindana na Zari.
Zari Nation hapo tunaona anacheka.
Kafurahia. Kwa maana yake Hamisa sasa anashindana na Zari kwa engo ipi? Na Hamisa anasema kwamba yeye tu anataka aje kuwa mwanamke fulani ambaye atakuwa ni mwanamke wa mfano kwa wanawake wengine wote. Mpaka yani yeye ndio wanamtolea mfano, mbona Hamisa yeye ameweza, kwa nini mimi nisijaribu? Ndio anatamani hivyo. Afikie hatua.
Japo mwingine anasema kwamba nimekumbuka hii, huyo dada aliishia wapi na matashtiti yake kutaka kumfananisha Zari, kutaka kumfusha, kumnufaisha, kumfukuza.
Kumnufaisha.
Nadhani alikuwa anamaanisha kumfukuza Zari kupitia Pugi kwa kumpeleka mpaka kwa mganga siri, lakini bado siri zikavuja.
Okay. Maana yake shoga yake ambaye ipo na Hamisa Mobetto.
Hapa okay.
Kama ndo
Huyu maana yake shoga yake sasa, sio?
Yeah.
Ni nani huyu kwanza?
Sijajua ni nani ndo anaweza kwamba alishia wapi.
Najaribu kumtafuta hivi.
Sura inakuja inapotea.
Yes, inakuja inapotea, sijui nani bwana huyu. Mimi hata sijui. Sasa huyu ndo aliyempeleka Hamisa kwa mganga.
Na kisirisiri na siri kavuja.
Ili mradi
Watu wanakuambia wanakumbuka mbali sana. Nimeona mtu mwingine hapo ameweza kuposti, lakini ni Team Tanasha, kasema kwamba hiyo mnakumbuka hii siku hiyo ilikuwa ni Zari White Party. Alafu na hao walikuwa na event yao kina Hamisa Mobetto. Ambao ndio hiyo siku sasa.
Wadaku wa miaka mingi iliyopita.
Hao ndo wambea wanacheza matukio tu kila siku.
Yesu ambea wa juzi tu hapa.
Sasa utakia mambo sisi wanaume.
Kwa sababu kwamba maisha yanaenda kasi sana jamani. Kwa sababu kwamba kwa kweli usishindane na aliyepewa kapewa. Kwa sababu kwamba sasa hivi wameumbuka tu. Kwa sababu kwamba laugh out loudly, yupo rehabu, mwisho wa ubaya ni aibu. Ingesema kwamba kulikuwa kunanyesha mvua, so akaona bora asivae.
Akiacha kigodoro. Jamani, mdada watu wanamwandama huyo. Ashazoea tuna yataisha. Yana muda, lakini miaka na miaka yanazidi kutembea. Hao wanaokuchama utafikia tu watazeeka, watakuacha. Maisha yataendelea.
Huyu mwingine anasema kwamba kalitakaga kushindana lakini kakashindwa. Kwa sababu kwamba alidhani kuzana Diamond anamkomoa Zari, amehangaika we mpaka kwa waganga, lakini wapi. Huyo pimbi naye eti kufa afi lakini cha moto atakiona. Sasa kwamba kabisa amebaki kudanga tu. Sasa kwamba da aise, zama za chuchunge na mbu.
Chuchunge na mbu. Nzizo. Kwa ndo huyo mwenzake anamuita mbu.
Sasa kwamba hapa alikuwa busy kushindana na Zari.
Zari the Boss Lady.
Inawezekana sasa ndio msemo wako kwamba wao walikuwa na pati yao na Zari pia.
Ya, nimeona bana timu za kule Team Tanasha wanasema hivyo hichi kipindi bana Hamisa alikuwa hiyo siku hiyo Zari ana event yake na akina Hamisa. Kwa maana yake kwa sababu alikuwa anashindana, si alikuwa anafanya nini?
Hapa anasema kwamba this is when they went to Uganda to broke Zari White Party like witches from East. I hated this baboon since then.
Toka hapo watu wakaanza kumchukia. Ni hatari.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nalo tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.